Sasa.
Barikiwa.
Guys, thank you so much. Tunarudi na baby.
Hey, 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 hey.
Si nimesema. Hi guys, habari yenu mzuri sana. Mmeshinda aje? Najua mmeshinda fine. Thank you very fine. Naitwa Mama County na niko na mtoto County hapa. Mambo.
Jamaa, poa.
Leo wanasema paka kitoka.
Hey, panya utawala. Aha.
Sasa wewe ndio?
Mimi ndio panya. Ona, okay, sawa.
Baby ametoka sasa unatawala.
Ah, lakini si sana.
Heri wewe. Si sana. Masomo inakupeleka aje?
Masomo ni ngumu.
Ngumu aje? So wewe ndio sisi hatukukutuma.
Si, okay. Si ati okay.
Hatukukutuma, eh?
So, masomo si ngumu. Lakini nataka commitment. Nataka ukuwe committed, eh?
Nataka committed.
Hey. Unajua, okay, masomo inaweza kuwa nyepesi kama uko na nini, kama unamotivatiwa, kama unajimotivate, yeah.
Okay, kama una hobby ndio inaweza kuwa nyepesi. Hobby yako shule ni gani?
I am a footballer. Ni nini?
Wenda. Wewe huwezi cheza ball.
Are you sure?
Vicky huwezi cheza ball. Wewe maybe wewe ukuwe dancer.
Guy, no, I'm the best footballer.
Ndauliza.
I am the best footballer.
Ndaulizana. Ndauliza. Kuna jamaa wangu fulani hapa anaitwa Nesco Nesco, nitamuuliza.
Na nacheza number 8, meaning I can run too.
Bebe alikuwa anacheza namba?
Baby alikuwa anacheza number 6, 7,
Sema mid.
fielder.
Midfielder. Sasa wewe pia ni midfielder.
Simba.
Mimi shule nilikuwa napendaga kukua mbele ndio nionekane mimi ndio nimefunga.
Exactly. Hey.
Nilikuwa bure.
Unaona hata midfielder tunafunga. Midfielder tunafunga na watu wa mbele.
So pia unataka kuwa footballer.
Si ati nataka kuwa, I am a footballer. See, we were born footballers. My dad alikuwa footballer.
You and pastor.
Yes, person footballer. The only person mwenye si footballer ni mom.
Pastor ni footballer. Madhe, nilijua.
Hey.
Madhe anakuwa mpole, ule hataki kucheza ball. Atasema aki mimi mtaniumiza na mpira.
Hey.
Madhe maybe acheze kati, kati, kalongolongo na gani na kusuka.
What?
Unaona nimegonga ndipo kushuka.
You are right, huh?
Nilijua. Wacha kuna tunaangalia hata wengine mtu kuna kazi nyingine ngumu haiwezi kama yeye ni kushuka na kati.
Oh. Uh-huh.
Volleyball, alikuwa anacheza volleyball.
Yeye alikuwa ni mtu wa kwaya.
Ai, watu naweza hata naonanga video zake TikTok hazinanga mbio, either atakaa tu chini.
Mabe kwa kuhe, kwa kumabeka. Hai. Huh?
Alafu anashika hivi. So yeye ni choir.
Uh-huh. Yeah.
Father ndio footballer.
Yes.
So wewe na baby mlinherit football kwa father.
No, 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 no. Clara ni footballer.
Clara.
Yeah, Clara ni footballer. Mimi sasa nilifuata hao. Clara, Chandel, yes.
Clara ni footballer na ni mwimbaji. Shade ni mwimbaji.
Na dem wa Facebook. Hao niliwafuata hao, hao ndio footballers. Mimi niliwafuata tu.
So wewe unapenda ball.
Yes, napenda ball.
Penda ball but ile ball ingine.
Hey, hey.
Soma kwa bidii sasa.
Alafu?
Sasa unaona venye maisha inachapa watu. Umeona shuleni pia umeona kuna watu wamekuwa na mashida za relationship, hamujaona?
Of course.
Umeona kuna watu walienda masomo, walienda kusoma but wakaend up sasa sio masomo inawapeleka. Zika umeona?
Yeah.
Unaonanga?
Unaona?
Uko akina Ramba mtu unajua ukiingia first year ndio unajifanyanga sharp.
Kina waramba. Eh.
Second year, first year kienda second semester hapo unaanza kuona kuna mahandsome.
Walai.
Sikia wewe anasema wallahi. Kuna mahandsome. Sasa
Mimi wa oski. Okay.
itafika mahali useme wewe unapendanga kuskate.
Walai.
Juu boyfriend wako ana skate.
Okay. Mimi sasa sijui, lakini si ati juu boyfriend yangu ana skate. Nimeanza kugain hiyo interest ya kuskate.
Ya, si unaona? Nimejua aje?
No, okay, hiyo nimeanza kugain because people around me wana skate.
Nimejua aje? Hata mimi hapana.
Si ati boyfriend wangu.
Hata mimi niko na si unaona yule msichana wangu ule doda wangu ako second university ako Chuka.
Uh-huh.
Pia yeye juzi amenitumia picha za kuskate. Kajiuliza, ati nataka kwanza nichange change ninunue viatu za kuskate.
Hey. Kuna mtu anampeleka.
Kuna mtu anampeleka na skate mpaka saa 3 usiku, anasema nitakuja huko Meru mtanijua.
Ni?
So umesema unataka kuchange from football to skate.
No, sitaki kuchange, kubalance. Si part time, part time.
Your boyfriend.
Si boyfriend.
Okay, your best yako.
Friends.
Peer pressure.
Ah, koma. Pia influence.
Sema influence. Oh, so mtaskate kwa hiyo lami. Na venye magari zinapita hapo mingi.
Eh? Si tuko na place huko shule ya kuskate tu.
Nafaa mweke hapo flyover.
Ya practice, alafu nikishakuwa master na naingia kwa lami.
Aya, unasomea?
Pharmacy.
Pharmacy. Wewe ndio unataka kutudunga shindano za ng'ombe.
Aha. Siano.
Ale unaniambia ati geuka.
Hey.
Acha nikwambie kitu. So ni shindano. Acha nikwambie.
Yote sasa tunafanya yote madawa na shindano.
The reason why nachukia shindano kwa maisha yangu ni unaona nilikuwa form 3.
Tulikuwa tunajifanyanga shule sisi ni wagonjwa, tupatiwe permission tuende shule. Hospitali ilikuwa nje kwa center. So unajua ukipewa permission unaenda unakula kula mandazi ndio urudi. Alafu sasa nilifake ugonjwa.
Hey.
Nikasema mimi naumwa na kitu. Sasa nikapelekwa kwa daktari mwenye alikuwa ananitibu hiyo siku, alikuwa mwanamke.
Hey.
Alafu yenye mimi ni mweusi. And then nilisema niko na malaria eh. Alafu yenye mimi ni mweusi.
Yeah.
Alafu yenye mimi ni mweusi sasa unajua stima ilikuwa imepotea. Sasa
Ikakuwa advantage. Yeah.
no, wanatumia dirisha kama light. Walikuwa wanatumia dirisha kama light. So unajua nimevaa nilikuwa, so unajua tie Na uniform yetu ilikuwa kama tie.
Yeah.
So unajua longi ni black. Sasa pia mimi ni black. So haizi ona vizuri hizo mizizi. So nikaambiwa nigeuke, matako yangu iangalie dirisha.
Hey. Hey.
So hiyo dirisha pia kuna watu wanapita pita. So unajua so anafanya hivi, alafu hata so unajua ukiwa mwanaume unaekanga hivi kidogo ndio. Sasa yeye anataka kuweka mpaka hapa. Sijui alikuwa anataka kuona nini.
Uh-huh. Yeah.
Sasa nimeweka pale, nimekaza matako yangu ngumu, alafu ilikuwa imezama viboko. So nimekaza hivi na watu wanapita wanaangalia tu matako. Kitu inaniumanga mpaka leo. Huyo daktari nilijam. Akaweka hiyo, kuna venye anaweka hizo mashindano na test test hiyo dawa akaingiza. Nikakaza, kumbe ukikaza dawa ingiangi.
Hey.
Aingiangi. Nilikaza dawa ikakata ika puh.
Yeah.
Akaanza kushika shika, akaniambia ati kijana, nimekuambia hii legeza.
Hey.
Haki niliona aibu. Kuja kuna kitu mbaya mwanaume kuonekana nyuma yake.
Yes.
For the first time kama mwanaume tunachukianga mtu kuona hii. We hate. Na hiyo siku na ndiye anacheza.
Hey.
Alafu si nilikuwa niko form 3.
Ulikuwa how old? Hey, Jesus, okay.
Sijafikisha 18. Alafu unajua sasa uko kijana hutaki yani na nikakumbuka nilijidanganya shule ndio nikuje hapa. Hiyo sitoshe tena nikadanganyanga ingine.
Hey. Uh-huh.
Unajua amoeba, wewe si ni unasomea pharmacy. Amoeba ina affect kwa
Amoeba. Amoeba ina affect nini?
So hiyo ugonjwa ni inaleta kwa zina uchafu, kitu kama something like vitu lazima ndio patikana nao wana testing either stool yako ama mkojo.
Hey. Uh-huh. Ama urine. Yeah.
Sasa mimi nimeenda hiyo siku nimedanganya girlfriend yangu tupatane huko kwa hospitali ndio nimkatie juniors hiyo girl school because hatuna chance.
Hey. Hey.
Sasa ni wapi?
Yeah, hamna time. Uh-huh.
Amekuja na mabeshi zake watatu.
Uh-huh.
Tuanza katiana pale tunaongea, unajua sasa kumbe kabla akuje nilikuwa mimi nimekuja mapema, nikaitwa kwa laboratory nikaambiwa ni test.
Mm. Mm. Mm.
So nikatest mafi.
Hey.
Alafu siku ilikuwa ni Wednesday tulikula, ilikuwa ni Thursday tulikula Wednesday, jana yake tulikula maragwe, mchele na maragwe.
Uh-huh.
Sasa si mimi nimeambiwa niweke stool yangu, nikaenda mimi wakaniambia tu uende weke haja yako.
Eh.
Hakuniambia hiyo, mimi nikaenda nikaweka mafi.
Uh-huh.
Nikaweka hapo kwa lab, kaandika Daniel Otieno.
Mm.
Si mimi nikarudi hapo sana ngoja girlfriend tunapiga story.
Mm.
Eh? Bana, laboratory from nowhere.
Hey.
Ashaanza kushout Daniel nani?
Huh. Oh, Otieno.
So ja mimi nikasema nilikwambia mafi ama mkojo.
Hey.
Soja ameshika hivi. Ha? Ni kama alikuwa tu ametumwa.
Uh-huh.
Afya mafi ilikuwa ni ile iko na maragwe mingi, so alishindwa ku identify the disease. Unajua kuna hiyo kati ilikuwa shule ama shule ulikuwa unakula aje?
Mm.
Si shule maragwe unakula kuna vitu unakula juu ni moto.
Ni githeri. Sasa tofauti yako na mimi, unajua sisi ni mili yetu ilikuwa ni githeri throughout. Sisi okay, nilisoma day school.
Wapi? Desk. Oh, desk ile ni githeri.
Day school githeri, githeri, githeri.
Sasa sisi ilikuwa ni Monday githeri, Tuesday lunch zote ni githeri except Sunday.
Mm. Ai, cool kid.
Sunday ndio mchele peke yake na ni mchele imemixiwa na maragwe.
Cool kid. Cool kid.
Wapi? Hiyo ni heartburn tunajua. Hiyo ni heartburn tunayo.
Cool kid. As long as uliona mchele you are a cool kid. Oh.
Nyama tulikuwa napewa nyama mbili.
Hey, hadi kuna nyama si?
Si ni boarding. Na sisi ndo tunateswa.
Na sisi wenye tulikuwa tunaona December.
Mimi ni day. Mimi sikuwa soma day.
Okay, it's fine.
Ask me why sikusoma day. Tabia zangu. Nilikuwa na tabia mbaya sana.
Ungetoroka.
Wasichana wangenipenda, unajua nilikuwa Justin Bieber hiyo wakati.
Ah. Na bado ulikuwa tu mweusi.
Hey! Kwa hiyo weusi kuna msichana, kuna girlfriend yangu hapo Kibera.
Yes.
Tulikuwa naye, tulianza naye class 6. Sasa alikuwa amekasirikanga juu nilimshindanga KCPE.
Mm.
Sasa tuko form 2, sasa yeye anaenda Meru, mimi naenda Isiolo. So tukirudi hapa akaanza kuona maboyfriend weupe huko nje.
Mm.
Akaanza kuniona mimi takataka.
Mm. Kama mweusi.
Sasa kuna siku akaniangalia TV na pia alikuwa mweusi, akaniangalia TV.
Mm.
Nikamwambia ni nini?
Mm.
Akisuogange na jik. Yani from nowhere.
Alafu kakaa chini ukasema inaweza kuwa ukweli.
Hiyo kitu iliniuma mpaka wa leo inaniumanga. Uzuri sasa kuna watoto watatu.
Wa.
Aliniangalia kitu gani?
Ameimprove.
Si ndio alienda huko akaona mwanaume handsome kina Eddie, yani wase weupe.
Uh-huh.
Sasa mimi akaanza kunidharau. So hata tulikuwa tukienda, unaona hii shule yenyewe ilikuwa mlikuwa naendanga itaje?
Eh.
Showground.
Ehe.
Sasa sisi watu wa Isiolo na Meru tunapatana Meru.
Eh. Yes.
Sasa yeye pia ni wa Meru, sasa tunapatana showground.
Ehe.
Wale namuona venye na maboyfriend weupe. Nani dem wangu wa mtaa. Alikuwa ananiona hivi ananiona kama takataka.
Hey.
Si tulimaliza form 4? Si tulirudi Kibera sisi wote. Sasa tuone nani nani sasa.
Sahi, okay, sahi mnajuana.
Ah, hata sitakai kumwongelea juu aliniambia nioge na jiko.
Eh.
Wewe umeambiwa kitu mbaya na boyfriend?
Okay, mimi siko okay kuoga na jiki kwani ni mbaya?
Si ni bleach.
Si okay, wewe ni black. Yeye alikuwa tu ana reason.
Ana reason vibaya. Mbona reason ni vitu za ukweli?
Si mlikuwa class ngapi hiyo time?
No, tukianza tulikuwa class 6. Hata nilikuwa namsaidianga homework.
Sasa mimi naweza nini si akiuoge na jik cause jik inafanya kuwe mweupe.
Alikuwa mrembo yake.
Yeye alikuwa anafikiria hivyo. Ni knowledge tu alikuwa ana apply.
No, was it necessary? Was it necessary kuniambia nioge na jiko? Na sisi wanaume weusi hatuko wengi.
Eh, eh, okay.
Lakini nilichukulianga personal.
Walai. Guy.
Alafu tena tukamaliza, nikampita na nikamshinda tena KCSE.
Mm.
Shida akaenda kufanya aviation.
Hmm.
Mimi naye nikabaki nikaenda mjengo. Sasa ikaniuma.
Hey.
Yaani hasira like nakuwa favored.
Eh. Yani ana proceed, ana progress oh.
Wewe umeambiwa nini kitu mbaya kwa maisha yako na boyfriend ama mtu ana crush ama nini?
Hey.
Mimi ya jiki inaniumanga mpaka wa leo.
Eh.
Wa jiki, wewe umeambiwa nini?
Ay, kitu mbaya.
Wanamwambianga wewe ni mfupi.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni kweli.
Na it hurts.
Ufupi. Ufupi inauma.
Okay, see, I know I'm short. Why do you have to remind me?
The same as me nikiambiwa mimi ni mweusi nioge na jiki.
Eh.
Unaona venye inauma?
What? Hey.
Mimi ya jiki stay sawa ilikuwa ni saa 8 na dakika 24.
Huh? Usikii mpaka unaitwa lita 10.
Sijai mpaka wa leo.
Yaani unaingia
No, no, mnaitwangwa 20 liter.
lita ni 10 liter, 10 liter.
Wewe ushafika 10? Wewe uko kwa 10 liter?
Uh-huh.
Wa. Kuna sasa ile inaumanga Vicky, unaambiwa wewe ni avocado mbili zikisimama.
Huh? Hiyo ni nini personal. Alafu ni sukuma.
So, but acha nikwambie nyota fupi mnakuanga wazuri, so mtu asikwambie kitu.
Yaani aje? Awe niambie tu aje ama unatunda unataka kunidanganya.
You understanding because
Eh.
nyinyi watu mko down to earth, so mnaanda juu ya Crocs.
Lakini nimeongezeka. Ah, nitatoa.
Alafu unajua umeongezeka juu uko Nairobi.
Nitatoa. Walai.
Unajua Nairobi pia inasaidianga watu.
Nikirudi Trans Nzoia.
Ai ai ah. Ende usalimie demu wangu la Trans Nzoia.
Ni nani?
Atonga Beki.
Hey. Nani?
Kule nilikwambia ali introduce mpaka kwa babake.
Alikukunywa, ulimkunywa mpaka akakuintroduce kwa baba yake. Day one.
First time. Ai.
Hey. It's fine.
Nampenda. Baadaye siku moja nitakuja huko nitembee tembee tuingie kwa plantation na yeye. Hakuna kitu tutafanya, wewe usifikirie vibaya.
Mimi ndakuwa naweza watembeza bado. Niye?
Ah, hapa yetu ni watu wawili.
Oh.
Na pikipiki.
Na hakuna kitu mbaya.
Ah, hakuna kitu. Baadaye ushagundua nilitembea kwenye mpaka kuna nyumba za 600 per month.
Wacha hata 600. Usikie leo tu tunalipisha 400.
No, kuna ingine kwa nyumba. Unaona hapo karibu na njia kuna 600.
Okay. Na okay, ni hiyo sasa ndo zetu. Alafu okay zime upgrade.
Mpaka kuna jamaa fulani ameshanipiga. Unaona siku ya hiyo housewarming inaitwaje?
Ngoja. Eh.
House hiyo ya baby ilikuwa inaitwa house giveaway.
So ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa naambia mzae kama unataka kujenga nyumba ya kusaidia society jenga, unalipisha 400 shillings daddy.
House tour. Si mngeniambia.
Yeah.
But no, unaona acha okay tutoke Babton.
You imagine nani? Hey. 400 eh.
Si atuendi hivi tunaenda kuna venye unateremkanga ndio ukienda Shigendu.
Tunaenda straight.
Ukiteremka hivi kuna club fulani kadogo kwa hapa and then kuna manyumba zingine hapo kando, kuna kanjia ya mchanga.
Yes. Aha. Najua.
Hiyo area ndio so si 600 alinigonga mpaka unajua mzee nilimlipia.
Si 600, 400. Aye, ushalala.
Ah, zizi ni best yangu. Unakumbuka nikiwa Shigendu? Unakumbuka nikiwa Shigendu?
Yes.
Kuna boy fulani alikuwa ananishoot.
Eh.
Sasa yeye ilibidi nipeleke kwa, akaniambia, nikasema, akaniambia mpaka akaniambia bwana lazima uone kwangu.
Mm.
So nikaenda.
Aha.
Nikaona hiyo nyumba iko fiti, nikamwambia nitakulipia mwezi mmoja.
Walai.
Akaniambia 600. So alinigonga.
Si ungemlipia hadi ya mwaka tu mzima mama kaunti.
So no, nilimpea thao, si ni mwanaume.
Eh? Oh, ya mwezi 2.
No, 600 mimi najua nampea thao and then hiyo 400 ya juu akule nao kitu juu alipea juu tena nilipea hivi kidogo nile sasa tulishapeana alafu tukatoka.
Aha. Aha. Aji spoil.
Kuna saa tulikuwa tunatoka sasa tunaenda home. Hiyo saa mimi na tumeshaingia kwa gari tunaenda. Nikamwona na dem. Na ile pesa yangu.
Hey, sinya namspoil. Wasikia ukiwa na 400 ushago, mnaweza enda date siku ngapi? 5 zikifuatana.
Kwani hadi huko ni wapi?
Kwani oh.
400. Nitakam.
Siku 5 zikifuatana.
Becky, wherever you are. I'm coming for you.
Sema I'm coming for you.
Nataka nimspoil.
Ai.
Kwanza babake nataka nimbaie Crocs.
Ai, kila siku ni 100 tu, 100 tu.
Mia gani Crocs ya 250?
Crocs alafu na dira. Dira si kuna na dira 150.
Hey. Hey.
Nipelekee udem.
Hey.
Kako na mama leso.
Uh-huh. Ah!
Nataka kumake sure Shigendu mnanikumbuka.
Ama ama mshuke.
Shigendu hakuna kushuka. Shigendu mnanikumbuka.
Hiyo ni mahari.
Hiyo ni mahari na nimemaliza.
Mm. Hey. It's fine.
So wewe una boyfriend huko?
Yeah.
Utakuwa naye so
Okay, as long as we are neighbors, we are brothers.
hey! Kwanza kulikuwa na mwingine hapa alikuwa amekauka, dem fulani.
Yeah? Eh. Eh?
Huyo dem alikuwa mnataka chirimonda man amejenga mpaka kuna mizizi hivi karibu nadhani komando.
Eh. Hey, amejenga. Huh? Hard work.
Na ndio ojia kulima.
Huh? Yeah.
Siku moja. Baadaye na siku moja tukaenda mtoni tukaweza shamba tulime because experience ni fiti pia.
Eh, eh. Edi ushailima? Walai. Ah, Edi.
Umeilima mtu ama amelima? Edi ulilima ama ulilima mtu?
Edi hajailima. Edi ni cool kid.
No, Edi amelima.
Edi aliraisiwa.
Wakisii wanalimanga. Wakisii.
Ah, si wote, si Edi. Edi ushailima? Walai.
Edi sasa amekuja juzi Nairobi.
Hakuna. Hey.
Edi shule yao ilikuwa ni hob mbaya sana.
Okay. Mama kaunti ushailima?
Kwa but najua nyinyi mmelima kutuliko.
We?
Juu hiyo siku si nilikuwa napiga raundi.
Mimi unajua? Ah.
Nikaamua sasa unajua mimi hiyo siku wakati bado kulikuwa na tunapanga panga, so nilikuwa natembea nikaona sasa kuna wale wasichana walikuwa wametoka kwa shamba.
Ah.
Nikauliza tu nao wametoka wapi? Nikasikia wametoka kulimia mtu aki. Wametoka saa 9, wamechoka.
Imagine. Mimi nashukuru Mungu nilizaliwa huku chini.
Cool kid.
Sasa imagine situation kama watu kama demu wa Facebook. Kina mi
Bebe amelima.
kina Chandel, Clara.
Na huko mtu akilima analipwa ngapi? Mtu analima akilima analipwa ngapi?
Mtu akilima, for example tulikuwa tunaenda kulima line kama line 5. Unajua kutoka wapi mpaka wapi?
Hiyo ni kama
Acha tu assume. Unaona so kwenye iko next hapa ni wapi? Si useme tu.
Kwa mama wa githeri okay.
Ama tuanzie kwa huyu mama wa githeri, twende mpaka kwa hiyo via mpali, hiyo msichana anauza viatu, hiyo ni line 1. So unalima line 5 lines unalipwa 200. Ni hivyo.
Unaenda aje hivi hivi hivi?
Venye utataka. Bora umalize.
Bora umalize.
Au unapangiwa?
Yes. Lakini waje kuwekea time utamaliza, unapata wengine watamaliza usiku. Unalipwa 200.
Acha naendea Beki.
Hey.
Beki amka.
Kwanza kaa safi.
No, Beki na like juzi naona Beki amepost pombe status, sikufurahia.
Lakini nikwambie maisha kama hiyo inatufanya tukue strong.
By the way nyinyi inafanya you backward never.
Sisi usikii, okay. Wewe usikii sisi kitu kama lunch. Okay, lunch tulikuwa yani ilikuwa ina count. Yaani wewe kwa shule unakula githeri lunch, si ndio? Mimi lunch ikuwe na count. Kwa historia yangu ya nini ya shule, lunch ikuwe na count totally.
Huku nakula lunch.
Ni break, okay, breakfast hata ikuwe na count, supper. Supper ina count.
Sijakupata but najua ilikuwa ni mateso.
Mimi na Clara after unajua tulikuwa tunatembea distance gani?
Shule za ushago nazijua.
4 kilometers. 4 kilometers home to school asubuhi na mnarudi jioni. 4 kilometers, kumbuka. Yeah, distance.
4 asubuhi, 4 jioni.
Ilikuwa refu.
Yes.
Acha nikwambie reason why mimi nilienda boarding ndio nisipate hizi mateso.
Mm? Mm.
Unajua mimi nilikuwa naishi na guardian.
Hey. Sasa you are lucky then.
So si guardian, guardian wa mwenye alitutoka kwa street.
Ulikuwa na okay ni garden angel.
So nilipeanonga niishi na yeye. So yeye kuna sababu pia unazaruka lunch. So, sasa unajua ukienda boarding lazima utakula breakfast hata kama ni uji na lunch uko sure.
Mm.
Sasa sikuwa nataka kubaki day school juu hizo mashida.
You are lucky. Mm. Hey.
Umeelewa?